Wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa ni Novemba mosi mwaka 2023. Jina langu ni Moses Mohamed. Wiki ya moto kweli kweli hii katika Mshikemshike Viwanjani, tukielekea katika Dar es Salaam Derby Jumapili hii, na tuanzie katika klabu wenyeji katika mchezo huo. Klabu ya soka ya Simba imetamba kuwa wachezaji wake wapo kwenye morali ya hali ya juu kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga itakayochezwa Jumapili Novemba 5 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 za alasiri. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali.
Hii ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza utofauti katika msimamo wa ligi. Ni mechi ambayo ushindi wake unatuhakikishia ama unatuweka karibu zaidi na ubingwa msimu huu. Ni mechi ambao ushindi wake unakwenda kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo morali iko juu sana na wachezaji wetu wanataka kumaliza shughuli mapema, kwa sababu kama unamfunga Yanga maana yake ni kwamba unatengeneza gap kubwa la pointi baina yao na sisi. Tafsiri yake ni kwamba tunajirahisishia kazi na kujipunguzia pressure katika mechi zijazo. Yaani kitakachobaki ni kwamba wao watakuwa wanafanya kazi ya kutufukuza sisi, wakati sisi tunafanya kazi ya kumaintain pale ambapo tulipo. Kazi ya kumaintain si ngumu sana kama kazi ya kumfukuza mwenye spidi. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wanataka hiyo kutafuta comfortability ya kutengeneza gap kubwa baina yetu na wale ambao wako chini yetu. Tayari tumeshamwacha mbali Azam FC, si mpinzani wetu tena kwenye mbio za ubingwa. Mpinzani ambaye amesalia kwenye mbio za ubingwa ni Yanga, na tunataka kufanya kila kinachowezekana ili na yeye kumtoa kwenye mbio za ubingwa, na kumtoa kwenye mbio za ubingwa ni tarehe 5 tu kwenda kumnyonga.
Wakati huo huo, Ahmed Ali amewasisitiza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kununua tiketi mapema kuelekea katika dabi ya Kariakoo Jumapili hii dhidi ya watani wa jadi Yanga.
Mauzo ya tiketi yanaendelea kwa kasi. Tayari tumemaliza tiketi za matajiri za vibopa. Tiketi za platinum zimekwisha kwa 150,000, na sasa tumesalia na madaraja mengine kwa maana VIPA, VIPB, VIPC, machungwa pamoja na mzunguko. Na nichukue rai hii kuwakumbusha na kuwasisitiza wale wote ambao wana mpango wa kuja uwanjani, huu ndio muda wao wa kununua tiketi. Nunua tiketi yako mapema kuepusha usumbufu. Target yetu hadi kufika Ijumaa tuwe tumemaliza tiketi zote za uwanja Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee kabisa nipende kuwahimiza mashabiki wa nyuma mwiko ambao wamezoea dezo mara kadhaa. Mara nyingi kwenye mechi zao utasikia sijui mjumbe wa kamati ya utendaji amenunua tiketi 100, sijui mwenyekiti, sijui makamu kufanyaje fanyaje kanunua tiketi 200, sijui mwenyekiti wa nyuma mwiko, sijui Gongo la Mboto kanunua tiketi 50, alafu baadaye wanakwenda kugaiana hizo tiketi watu waingie bure. Hii ni mechi yetu nyama Simba Sports Club, hakuna hata mtu mmoja ataingia bure, kila mtu atalipa kwa hela yake mwenyewe. Kwa hiyo watu wa nyuma mwiko ni wasisitize wanunue tiketi zao, na wanatabia siku ya mechi wanakwenda kutia huruma pale uwanjani, wanasubiri geti lifunguliwe. Tuwaambie tu hakutakuwa na fungulia mbwa tarehe 5 ya mwezi wa 11.
Katika mazingira ya utani wa jadi, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali amewataka mashabiki wote kumshangilia mgeni rasmi wa mchezo huo Jumapili dhidi ya Yanga ambaye ni mshambuliaji wao hatari Kibu Dennis Prosper Kibudi.
Maandalizi ya mgeni rasmi yanakwenda vizuri sana. Kwanza Kibu Dennis amefurahia uteuzi wa kuwa mgeni rasmi, ni heshima kubwa, ni mtu ambaye anastahili heshima hiyo kwa sababu alifanya kazi. Unajua mgeni rasmi ni baada ya mtu kufanya kazi iliyotukuka wakati fulani. Kwa hiyo amefanya kazi iliyotukuka Kibu Dennis, na ndio maana tukaamua kumaward kuwa mgeni rasmi, na tutawapa utaratibu kitu gani cha kufanya mgeni rasmi anapoingia uwanjani siku hiyo. Watu wawe standby. Lakini moja kati ya shughuli ya kumfanyia mgeni rasmi ni kumshangilia kila anapogusa mpira. Haijalishi wewe ni shabiki wa timu gani, as long as ni mechi ya Simba na mgeni rasmi ni Kibu Dennis, basi akishika mali jukumu lenu kumshangilia mgeni rasmi.
Njia za kupita Juma Shaban kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa.
Sauti ya mwongozaji kipindi wa leo Baraka Akson Mpenja alipotangaza dabi ya watani wa jadi wakati Simba walipopata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Yanga. Kama ilivyo ada, wachezaji wa zamani wa vilabu hivyo vikubwa hapa nchini pia wametoa maoni yao kuelekea katika mechi hiyo ya Jumapili ya watani wa jadi.
Kwa mechi kama hizi za Simba na Yanga hali inakuwa ni tofauti kubwa. Mimi naweza kusema watakuwa kuwa wanaingia na pressure ni Yanga kwa sababu tayari washapoteza karibuni michezo miwili. Kwa hiyo Simba wataingia labda na uhakika wa kusema bwana, twende tena tukaendeleze rekodi yetu. Kwa hiyo Yanga wao wanaweza wakaja na wasiwasi wa kusema da, kama tutapoteza tena na hii mechi ya tatu tutawaeleza nini wapenzi wetu? Kwa hiyo kitu kama hicho ndio kinaweza kutokea, ikapelekea labda mechi ikawa rahisi kwa Simba au mechi ikawa ngumu kwa Simba, kwa sababu Yanga na wenyewe hawatokubali kufungwa raundi tatu zote. Ni kitu ambacho kwa uongozi, kwa wapenzi wao hawatoridhika na matokeo kama hayo mabaya ambayo yatakuja.
Sasa hivi Yanga Afrika naweza nikasema imeimprove sana, inakuwa imtegemei mchezaji mmoja, tofauti na msimu uliokwisha walikuwa wanamtegemea Fiston Mayele, lakini sasa hivi Yanga Afrika kuna wachezaji kama wanne watano, wote wana uwezo wa kukupa matokeo na wakacheza vizuri. Ila kikubwa zaidi naweza nikasema, ujue kama Simba angekuwa anaendelea na mwendo wake huu alioanza nao kwenye ligi, ningeweza nikasema game ni rahisi sana kwa Yanga Afrika, lakini ujue Simba kadri game zinavyokwenda anazidi kubadilika. Simba anakuja kwenye ubora wake yani. Ndio maana nasema hii game ya Jumapili itakuwa ni game moja ngumu sana na game moja tamu sana ya kuangalia.
Tukiendelea hapo hapo kuiangazia mechi hiyo ya watani wa jadi, mwenzetu Idris Rajab amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kutoka hapa jijini Dar es Salaam akitaka kujua mtazamo wao kuelekea katika mtanange huo wa Jumapili.
Novemba 5 kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa nipo na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wao watakuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini pia wapo mashabiki wa Young Africans. Tutaweza kuzungumzia mchezo huo, nini hasa mashabiki hawa wamejipanga kuelekea katika kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Timu zote mbili zimejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tukija sisi kama Simba Sports Club, kila kitu mambo yameshakaa kamili. Na kwa hii game ninavyoiona itakuwa kama ile ya mwaka 1977 ile. Amtani alikula goli 6, King Kibadeni Mputa anapiga hat-trick.
Consistency ambayo tuliendelea kwenye ya misimu miwili iliyopita, basi ndio kitu ambacho tutakiendeleza kwenye mechi ya Jumapili. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba siku zote mtoto mdogo yake ni nepi. Umeona eh? Na since Yanga imezaliwa 2035 hakuna timu ambayo nimeifunga mara nyingi kama wao.
Tushampiga kwa penati, tushampiga 2-0, na huu mchezo sio sare. Huu mchezo Simba anaenda kushinda tena goli 2.
Sisi tayari tuko kwenye quality yetu, wao wenyewe hata msemaji wao kathibitisha kwamba Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ipo kwenye quality. Yeye Ahmed Ally kasema. Kwa nini wao wanakataa kusema hiyo kauli kwenye ulimi wao? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi kama tunavyojua. Dabi always inakuwa ni ngumu.
Mimi na imani kabisa watatoka pale tulipomalizia, tulipofunga goli mbili, tukawatoa tena kwenye matuta ngao ya jamii, tunaenda kuanzia pale pale kwenye ule ule mshono.
Wewe unaogopa kama kile. Wewe ile kamati
Kama ulivyoweza kuwasikia, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia Young Africans. Hii yote ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 5 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kutoka Dar es Salaam hivi sasa tuelekee kule mkoani Kagera ambako nako mashabiki wa timu zote mbili Simba na Yanga wameendelea kutambiana kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Jumapili hii.
Kuelekea dabi ya Simba na Yanga ya tarehe 5 itakuwa ni dabi nzuri sana, kwa sababu sisi tumetegemea kushinda siku zote. Tunategemea kushinda kwa sababu kama kawaida yetu huwa tunashinda na watu wanaumiza. Na najua kwamba utakuwa ni mchezo mzuri, watacheza kwa kutuogopa, watacheza kwa kujiamini, lakini bado na sisi tunajiaminisha sana.
Na ninavyojua akishindwa Aziz Ki kumpigia goli tamu sana mpaka naye akafurahi mwana Simba, lazima Nzengeli apite pembeni. Lazima Nzengeli apitie pembeni. Na akipita pembeni Nzengeli kuna Zouzoua Zuzua katikati. Najua mashambulizi yake nitapata bao hata 2-0.
Kocha wetu wa Simba alishainunua Yanga, ni mali yake binafsi. Kwa hiyo hapa sisi hatufikiri chochote, maana wale kupigwa ni kawaida yao. Tunaweza tukapigwa na timu nyingine. Hata juzi mliona alipigwa na EF, sisi tukamsalimisha amri, na wao walituletea kesi yao kwa ajili ya kumshtaki AF, tukajibu shtaka lao, tukampiga AF, mambo yakaendelea.
Ni timu ambazo zinajuana na ni timu ambazo zinafahamiana vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema Simba atashinda au Yanga atashinda. Ila kikubwa anachokiomba, atakayesimamia mchezo abalance mchezo, asimame kutenda haki.
Huko mkoani Kagera hivi sasa tuelekee kule mkoani Lindi ambako nako mashabiki wa timu zote mbili wamezungumza ya kwao.
Kama ilivyo siku ya mechi iliyopita alikandwa mbili na mkandaji anajulikana Kibu Denis, lakini hii itakuwa ni zaidi ya moto. Naongea hivi kwa sababu na uhakika wa 100%. Kikosi changu kimefanya vizuri, kimpata homework ya kutosha.
Tunabadilisha mifumo ya uchezaji. Mechi za Kitanzania tunacheza Kitanzania, mechi za kimataifa tunacheza kimataifa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi na Yanga.
Simba tarehe 5 hatoki. Tunampiga pale goli 3 bila, yani bila kusumbua kitu chochote. Tunangojea tu. Na hapa tulipo tulipomaliza leo kikao cha baraza, tunajiandaa tunakwenda Dar kwenda kuangalia mpira.
Namba 1 atakaa Diarra. Namba 2 atakaa Yao Yao Kwashi. Namba 3 atakaa Lomalisa. Namba 4 atakaa Job. Namba 5 atamaliza mwenyewe.
Kuna cha Mayele, hapa kuna Kakome, kuna Ziziki. Yaani sisi kule mbele kote kule majeruhi tupu. Yaani watu watapigwa sana.
Tarehe 5 shika linalokuambia napiga mtu 3. Kama marehemu. Tarehe 5 shika hili ninalokuambia napiga mtu kama ngoma ya kijiji pu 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 pu. Wananchi, kesho kuna mkutano wa kijiji saa 7 ndo anavyokufa mnyama hapo.
Mashabiki wa timu zote mbili kutoka Dar es Salaam kule Kagera pamoja na Lindi wanatupeleka moja kwa moja katika mapumziko madogo ya Mshikemshike Viwanjani. Tafadhali usiondoke, tutarejea kwa ajili yako. Asante kwa kuendelea kusalia nasi katika Mshikemshike Viwanjani jioni ya leo. Uko nami Moses Mohamed na kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mashabiki na wanachama wa timu ya soka ya Yanga waliopo Pawaga kule mkoani Iringa wamezindua tawi la Kisanga lenye wanachama zaidi ya 200.
Akiongea mara baada ya kufungua tawi hilo, afisa tarafa wa Pawaga Emmanuel Ngabuji amesema kuwa wanachama wa Yanga Pawaga tayari wameanza kufanya mambo mbalimbali ya kijamii.
Klabu ya Yanga kwangu ni klabu muhimu sana. Ni klabu ambayo kwenye tarafa yangu ya Pawaga imekuwa na mchango mkubwa sana katika shughuli za maendeleo, sio tu katika michezo, lakini mmegusa maendeleo ya Pawaga kwa namna tofauti tofauti.
Wakiongelea mchezo ujao, mashabiki hao wamesema wana uhakika kuondoka na alama 3 kutokana na usajili mzuri uliofanyika.
Mimi ninachowaahidi na washauri wenzangu wana Yanga wote, ikibidi twende tukaujaze uwanja wa Mkapa tukiwa na jezi kama hii. Tuna uhakika kwamba tunaenda kukifanya nini. Tuna usajili wa kutosha, Mdaka Mshale atakaa pale pale kama kawaida yake.
Tunausubiri kwa hamu sana wana Yanga. Tuna kiporo na watu. Tulicheza nao Tanga wakafanya mambo kwa ujanja ujanja. Tunataka tukaionyeshe Afrika. Yanga ndo timu yenye kikosi cha gharama ndani ya nchi hii.
Wengi wanaamini kule kutoka kutalii Misri inaweza ikawasaidia kuondoa machungu yao kwa Yanga, lakini sisi Yanga tunaamini lazima tuwaongezee kilio zaidi ya kile cha Misri.
Tawi la Yanga Kisanga tayari limeanza maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya dabi itakayofanyika Novemba 5 katika uwanja wa Mkapa. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
NBC Premier League imeendelea leo kwa michezo ya mapema na michezo mingine ikiwa inaendelea usiku huu kutamatika katika viwanja mbalimbali. Baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo ya NBC Premier League, timu ya Azam Football Club imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mashujaa Football Club katika mchezo uliochezwa leo jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Magoli ya Azam Football Club yamefungwa na Kipre Junior, Jibril Sila pamoja na Alassane Diao. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika dimba hilo la Lake Tanganyika.
Feisal Salum Abdallah Feitoto. Faisal na mali haya, Jibril Sila. 1 2 3. Jibril Sila! Namna gani? Nakwenda kukaa kwenye kamba ikitoboa nyavu ile. Umekwenda moja kwa moja kwenye kamba.
Wanachinja pasi moja Hasanati, pasi shatashata inamkuta Jibril Sila, anauzungusha ule mpira. Ni bao lisilokuwa na shaka yoyote la Jibril Sila, ulimshinda mlinda mlango ndani. Alassane Diao anapambana, Faisal Diao kule. Haya, Alassane kwenye neti, ule mpira chuma ya tatu. Alassane Diao anaandika bao la tatu.
Mchezo mwingine wa NBC Premier League uliochezwa hii leo ulikuwa mapema leo katika uwanja wa Liti mkoani Lindi, ambako wenyeji Singida Big Stars wametoka sare ya mabao 2-2 na Ihefu Sports Club. Magoli yote ya Singida Big Stars hii leo yamefungwa naye Habibu Haji Kiombo, huku yale ya Ihefu Football Club yakifungwa na Ismail Mgunda pamoja naye Jafar Salum.
Anaichonganisha lakini anateleza. Inasetiwa ndani eneo la hatari kwenda kucheza ule mpira. Bado Kevin Kijili. Ni Habibu Haji Kiombo, piga ni kupiga za kutosha. Aliugusa mpira Elvis Rupia na Habib naye akausukuma kwenye kamba za Ihefu. Tayari imechonganishwa ndani kwenda kuweka heda nyingine. Bao lingine la pili. Alikwenda juu gonga kichwa Habib Kiombo. Singida 2, Habib 2, Ihefu 1. Alijitwisha heda ile Lauren Makame.
Baada ya michezo hiyo, ofisa habari wa Singida Big Stars Hussein Masanza pamoja na ofisa habari wa timu ya Ihefu Sports Club Peter Andrew walizungumzia kile ambacho walikishuhudia katika dakika 90 za mtanange huo.
Nipongeze mpinzani wetu amekuja akiwa amejiandaa vizuri, wamecheza vizuri, wametulazimisha matokeo ya sare ambayo hatukuyataka. Kwa hiyo sisi kwetu tukipoteza, tukipata sare nyumbani kama tumepoteza. Si matokeo ambayo mashabiki wetu wameyataka. Wengi wamesikitika kuona kwamba tumepata matokeo ya sare kwa mara nyingine tena. Tulikuwa tuna matumaini makubwa sana na mchezo wa leo kwa sababu tulikuwa tunaamini tunaenda kuvunja ule mwiko wa kuto kupata matokeo nyumbani, lakini imetokea tena tumepata sare. Tumesikitika, si matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna kazi kubwa nafikiri ya kufanya katika eneo la kiufundi. Wataenda kuangalia ni shida gani ambayo inatusumbua tunashindwa kupata matokeo, lakini pia nadhani inawezekana pia hali ya hewa, muda ambao tumecheza mechi leo utaona jua lilikuwa ni kali sana, lakini sio kisingizio, bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Tunashukuru tumepata sare ya goli 2-2 ugenini. Sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu. Umeona tulitangulia, Singida wakaja wakasawazisha, lakini pia wakatutangulia tukaja tukasawazisha. Kikubwa tulikuwa tunajua ni mechi ngumu sana. Umeona tension ya mabechi ya ufundi, wachezaji ndani katika mchezo huu, na tulitoka Dar es Salaam tukaambiwa kwamba mechi ya Singida lazima tukapambane, tupate chochote kitu ambacho kitatuongezea kitu katika msimamo. Ndio hicho ambacho tumekipata, ila kazi kubwa sana ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu away unasawazisha goli 2 sio kazi rahisi kwa timu kama Singida. Kwa hiyo lazima niwashukuru sana wao kwa kazi ambayo wameifanya, na niseme tu kwamba hii inakuwa ni moja ya chachu kwetu sisi. Sare hii ya pointi 1 na hizi goli 2, tunashukuru. Katika msimamo kuna kitu kimeongezeka kwa upande wetu.
Endelea kutabasamu kuelekea katika tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka 2023 wakati dabi ya Kariakoo itakapopigwa. Kwa kifurushi cha shilingi 25,000 pekee utakuwa una haki kabisa ya kushuhudia kila kitakachokuwa kinatangazwa katika luninga kupitia Azam Sports 1 HD hiyo tarehe 5 ya mwezi Novemba. Jina langu ni Moses Mohamed. Huu ndio tamati ya Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.